Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaweza ona vitu imeandikwa hapa. Swali mimi nauliza, why Jubilee Party not campaigning for Matiang'i? Na Matiang'i ni president candidate yao. Why? Jiulize swali number one. Number two, je, Uhuru Kenyatta ako serious na Matiang'i president? Uhuru Kenyatta kweli ako serious na Matiang'i kuwa president? Bila na BF, bila na BF na hii party na Matiang'i na whatever. Haya, Wakisii, why Jubilee Party not fighting DCP in Mount Kenya? Kwa nini Jubilee apigani na DCP kwa Mount Kenya? Kutafuta ma MP wengi, kutafuta popular, kutafuta wafuasi wengi. Why? Jubilee imelala tu, maziwa mala, maziwa expire, yogurt, maji ya mtungi. Why? Jiulize swali, jiulize swali. Kisii people, why Jubilee is not strong in Mount Kenya, all popular? Jiulize swali, kwa nini Jubilee hako strong Mount Kenya wala si popular? Na wako na pesa na ni chama imekaa mbele ya DCP. Kwa nini hawako popular? Kwa nini wataki kuwa popular Mount Kenya? Kwa nini wataki kuwa strong Mount Kenya? Swali lingine ni nini Pauline Njoroge anafanya kwa Linda Wananchi camp, si Matiang'i camp? Pauline Njoroge is a member of Jubilee. Mbona akampenie Matiang'i? Ako tu kwa camp ya Linda Wananchi kila saa. Na Linda Wananchi hajasema wanataka president. Linda Wananchi hakuna mtu amesema anataka president. Mbona Pauline Njoroge ameshindia kwa Linda Wananchi camp yao? Mbona kampeni Matiang'i? Mbona aende kwa camp ya Matiang'i? Jiulize swali Kisii. Uhuru Kenyatta amedivide ODM using Sifuna. Take it to the bank. Uhuru Kenyatta amedivide ODM using Sifuna. Uhuru Kenyatta amedivide Luo and Kisii using Matiang'i to be president. In quote. Unanipata? Uhuru Kenyatta amefaulu kudivide ODM using Sifuna. Mashallah, amequalify. Uhuru Kenyatta amequalify na amefaulu kuvunja uhusiano ya Kisii na Wajaluo. Mashallah, amequalify. Kwa sababu gani? Ameweka Matiang'i kama president ili Wajaluo wakosane ma Kisii, kwa nini usupport mtu wetu na sisi tumepoa support mtu wenyu kwa njia hiyo. Uhuru Kenyatta dividing Luo and Luhya using Sifuna to be president now. Now pia ameanza kudivide Luo and Luhya kutumia Sifuna akuwe president, ili Waluhya waanze kusema Wajaluo tumewasupport, kwa nini support? Ni time yetu, utaki support. Ya Matiang'i ya Kisii na Wajaluo alisafaulu kuweka Matiang'i ambayo amkampeni, ambayo aamini, iko tu hapo mpaka Kisii na Wajaluo wasikizani juu ya Matiang'i, juu wanasema Wajaluo wamekataa kusupport nani? Kisii yao. Sasa hii amekuja na ingine ya kudivide na kuweka Sifuna kuwe president ili Wajaluo na Wakisii, Wajaluo na Waluhya wakosane juu ya Sifuna. Kwa sababu gani? Nyinyi Wajaluo hutaki kusupport Sifuna na Sifuna isupport baba au Waluhya isupport Raila. You are getting? Hizi ndio game unachezewa Waluhya na Wajaluo na Kisii kulingana na Uhuru. Uhuru haana good faith. Au party ya Uhuru Jubilee haana good faith kwa Wajaluo wala kwa Kisii wala kwa Waluhya. Hawana good faith. Kwa sababu yeye alisema term yake. Mbona anarudi kwa politics kutumia pesa yake kufanya hivi? Kitu kingine nataka kuuliza. Jubilee Party iko strong which area? Jubilee Party iko popular kwa which area? Jubilee Party iko strong kwa kaunti gani? Mwingine atakuja kuniambia Kisii na Nyamira. Hatukatai.
Wacha tukupe Kisii, Nyamira. Jiulize swali, kwa nini Jubilee Party home ground ambao ni central, ambao ni center, ambao ni central, mbona hako strong huko Mount Kenya, inakuja kukuwa strong Nyamira na Kisii? Jiulize swali, wewe mwenyewe ukitaka kwenda vita, si lazima upakwe mapako na family? Wewe mwenyewe ukitaka kwenda huo, si lazima ukuwe na watu wako na kusupport? Jiulize swali hayo. Hizi vitu zote watu haoni, lakini watu wanaweka tu macho yao kwa Ruto. Ruto ndio anagawa ODM, Ruto ndio anatumia ODM, Ruto ndio this, Ruto ndio this, Ruto ndio anagawa watu, Ruto ndio anagawa watu. Na ukiangalia pole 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 pole, ukae chini upige siasa yako. Ruto, faida gani Ruto angepata kudivide ODM? Faida gani Ruto angepata akidivide Luo? Faida gani Ruto akipata akidivide Waluhya? Kwa sababu Ruto anataka kura ndio arudi 2027. Na tukibaki kwa Ruto 2032 ndio tuko na chance kama Waluhya na Wajaluo na Kisii. Kwa sababu gani? Kura ya Wakale itakuwa vacant na Wakale watapigia nani? Sasa atarusha mkono, atarudisha mkono kwa nani? Hawa sahii Wakikuyu wasimame president 2032 watakuja kusimama. Sahii Wajaluo wasimame president 2032 watakuja kusimama. So nyinyi unalala.